Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya maji. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na afya na kuweza kusimama mchana huu wa leo. Lakini Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa niungane na wewe katika kuwapa pole wa Tanzania na wanafamilia wote kwa kuondokewa na mzee wetu Mzee Mengi, na Mungu amlaze mahali pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, lakini na jopo lote la maji kwa kazi ambayo wamekuwa wakiifanya. Lakini pamoja na kazi ambayo mmefanya katika kuwasaidia wananchi swala la maji, ni ukweli usiopingika kwamba changamoto ya maji bado ni kubwa katika maeneo mengi ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala kwanza la Kigoma kwa sababu tunasema charity begins at home. Sasa na mimi nianze kuwapigania wananchi wa Kigoma, ingawa changamoto ya maji ni Tanzania nzima. Mheshimiwa Spika, Kigoma katika wilaya ambayo natokea ya Kigoma DC, tuna miradi miwili ya maji. Tuna Mkongolo 1, tuna Mkongolo 2. Miradi hii Mheshimiwa Spika imeachwa, imetelekezwa, miundombinu ni mibovu, lakini Mheshimiwa Spika, miradi hii inahudumia zaidi ya watu 50,000 vijiji vya Mwandiga, Bitale, Mkongolo, Nkungwe, Kiganza na maeneo mengine ya Kigoma DC. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nikuombe sana. Wananchi wa Kigoma tunateseka, hatuna maji. Leo nimefikisha miaka 30, lakini mama zangu wanabeba maji kuanzia sijazaliwa mpaka sasa. Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri, wasaidieni wamama wa Kigoma. Kama kweli tunasema ni serikali ya wanyonge, kama kweli tunataka kumtua mama ndoo kichwani, tuwasaidie kina mama ambao nywele zimeisha katikati kwa sababu ya kubeba ndoo ya maji. Mheshimiwa Spika, mimi natokea kijiji cha Mwandiga. Hapa Mwandiga kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Sheni, ni Muhindi. Huyu amechimba kisima, anawasaidia watu hawa wa hapa ndoo shilingi 100. Sasa leo Mheshimiwa Spika, tunaposema kwamba mtu kama huyu atoe tozo kwa sababu ya kuchimba kisima, sidhani kama tunamtendea haki. Kwanza amewasaidia wananchi ambao kwa miaka zaidi ya 30 tunatumia maji ambayo sio safi na salama. Mwandiga tumekuwa ni kinara wa ugonjwa wa kipindupindu kwa sababu hatuna maji safi na salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niungane na wabunge wengine kwamba tozo hii kwa sababu ya kuchimba visima iweze kuondolewa. Na kakaangu Nape jana alielezea vizuri kwamba hawa ambao maji wanauza, labda maji haya ya kunywa ambayo wanafunga kwenye makato ni sawa, lakini hawa ambao wanatengeneza visima, wanachimba visima kwa sababu ya kuwasaidia wananchi, Mheshimiwa Spika, kama tutawatoza tozo, kiukweli hatuwatendei haki. Kwanza wanawasaidia wananchi, lakini mwingine amechimba ni nyumbani kwake kwa sababu ya matumizi yake binafsi. Haingii akilini tunapomwambia atoe 700,000, atoe kiasi cha pesa kwa sababu ya kuchimba. Mheshimiwa Spika, niongezee swala lingine katika mkoa wa Kigoma. Nashukuru katika kitabu chako Mheshimiwa Waziri umesema kuna mradi wa Ziwa Tanganyika. Nikuombe sana huu mradi utekelezwe na ukamilike kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kuna maji ambayo yako katika manispaa ya Kigoma mjini kwa kakaangu Zito, lakini haya maji yanakuja yanaishia katika mpaka wa Mwandiga na Kigoma mjini ambako panaitwa Ntovi. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, haya maji ambayo yanaishia pale yasiweze kupotea, yapande katika kijiji cha Mwandiga, yapande katika kijiji cha Bitale, kijiji cha Kiganza. Na mwaka jana nakumbuka niliuliza swali kwamba serikali mna mkakati gani wa kuleta haya maji ya Kigoma mjini yapande mpaka vijiji vya Mwandiga na kuendelea. Kakaangu Aweso ulinijibu ukaniambia kwamba mpo kwenye mkakati na ninafahamu juhudi ambazo mnazifanya. Sasa niwaombe sana msichelewe, tusaidieni wamama wa Mwandiga na maeneo mengine tuweze kuondokana na changamoto hii. Lakini Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala lingine. Ndani ya halmashauri ya Kigoma DC kuna vijiji ambavyo mpaka sasa miradi tunatumia diesel, tunatumia mafuta, kitu ambacho tunasababisha hasara kwa serikali yetu kutokana na gharama ambayo tunaitumia. Sasa katika vijiji, kwa mfano mradi katika kijiji cha Nkungwe, Kalinzi kule kwetu na Kandaga tunatumia diesel, tunatumia umeme, ni gharama kubwa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kama tungepata sola naamini ingeweza kutusaidia na wakafanya kazi kwa ufanisi mzuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisisitize, mbali na kwamba nimeongelea Kigoma, lakini bado kuna maeneo mengine hata Dar es Salaam swala la maji ni changamoto. Kwa mfano Goba, wakazi wa Goba wamekuwa wakiteseka, hakuna maji ya uhakika, na natambua kuna mradi pale unaendelea. Sasa huu mradi ambao umekuja umeishia Kinzudi, ni kuombe sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, huu mradi uweze kusambaa katika eneo lote la Goba, wakazi wa Goba waweze kupata maji safi na salama, lakini tuondokane na kero ambayo wakazi wa Goba wamekuwa wakiipata kwa kukosa maji kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, swala lingine nizungumzie changamoto ya watumishi. Kigoma, swala la maji katika idara ya maji bado tuna changamoto ya watumishi. Niombe sana mtusaidie watumishi, muongeze nguvu katika halmashauri zetu tupate wahandisi wa kutosha. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Spika, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na kama mtu anastahili kufanya kazi apongezwe. Ninakupongeza Mheshimiwa Waziri babangu Mbarawa, unafanya kazi. Sasa ninakuomba mhandisi wa maji mkoa wa Kigoma ni kijana kama mimi, anafanya kazi kwa kujituma. Ninaomba tumuunge mkono, mpaka sasa bado anakaimu, lakini amekuwa ni kinara katika kushirikiana na wananchi wa Kigoma kutatua kero mbalimbali za maji. Sasa kama anatusaidia wananchi wa Kigoma na anafanya kazi vizuri, basi Mheshimiwa Spika, kipekee kabisa ninaomba huyu kijana aweze kupewa haki yake na asibaki kukaimu kwa muda mrefu. Mheshimiwa Spika, nikiendelea kuongea nafikiri nitakuwa narudia ambayo wenzangu wameshaongea. Ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, haya ambayo nimekuomba, mji wa Mwandiga tupate maji, lakini vijiji vingine ambavyo havijawahi kuona maji kabisa, kwa mfano Kiziba, Kalalangabo na Matiazo, hawajawahi kuona maji kwenye mabomba wala maji safi na salama. Ninaomba sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, uweze kuwasaidia watu hawa wapate maji na waone faida ya kuwa na ziwa Tanganyika katika mkoa wao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba niseme asante na kushukuru.
Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.